Naam, bwana mtazamaji wa Trend TV, nadhani utakuwa unafahamu kwamba Ibraah, msanii kutoka Konde Music Worldwide, Konde Gang, ameachia moja kati ya track ambazo zinaonekana kabisa kwamba ni one of the fatality, yani moja kati ya track kali kabisa kuwahi kutokea katika career yake ya mziki. Na hii sio kwamba ameachia yeye mwenyewe personally, ni kwamba hii ni remix ya wimbo ambao unafahamika kwa jina la Wivu, moja kati ya track ambazo zilifanya vizuri yenyewe tu individually, independently, yani ikiwa peke yake kabla ya kufanyiwa remix na Ibraah akiwemo humo ndani. Ni kwamba Wivu ni moja kati ya track ya singeli ambazo zilikuwa zinafanya vizuri sana. Sasa alipokuja kufanya remix na Ibraah akaingia humo ndani, kuna verse pale aliiweka, moja kati ya verse kali kweli kweli, fantastiki, hujistiki, fantabulous. E bwana, ni moja kati ya verse kali kupitiliza, ni kwamba ukisikiliza wewe mwenyewe unaelewa kabisa kwamba okay, e bwana, huyu kijana ana kitu na anafika mbali. So kuna maandishi aliandika pale na ni maandishi ambayo yamewagusa watu wengi sana, na imekuwa ni moja katika challenges za wimbo huu wa Wivu bwana. Hiki kipande ndicho ambacho kinatumika zaidi kwa challenge huko TikTok na sehemu nyingine kama vile Instagram na maeneo mengine mitandaoni mbalimbali. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba PAULA, moja kati ya wadau ambao ni watu wa karibu kabisa wa KAJALA. Tunafahamu kwamba PAULA ndo binti wa KAJALA, lakini pia vile vile ni mtu wa karibu sana wa Marioo kwa sababu PAULA ndiye baby mama wa Marioo. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba PAULA naye pia amevutiwa na ngoma mpya kabisa ya Ibraah ambayo amefanya remix, hususan katika verse ambayo Ibraah ameiweka. PAULA hii imemkosha kweli kweli. So amerekodi challenge video ya verse hiyo ya Ibraah na ameimba. Umeona bwana eh? Ni kwamba PAULA bwana ameimba ile verse ya Ibraah na akaiposti katika kurasa zake za mitandao ya kijamii, jambo ambalo limefanya Ibraah mwenyewe ameiona na kuichukua, maana hii imetoka TikTok. Ni kwamba PAULA bwana alikuwa na rekodi hiyo verse ya wimbo wa Wivu remix ambayo Ibraah yupo humo ndani pamoja na MCzo. Ni kwamba Ibraah ameichukua hiyo na akaiweka katika ukurasa wake wa Instagram. Yani ameitoa kule TikTok akaja akaiposti Instagram. Sasa baada ya kuiweka Instagram bwana, mambo yakawa ni moto kweli kweli, kwa sababu Ibraah ameiposti alafu akaandika pale chini kwamba bad, alafu akaweka pale emoji ya mfalme. Yani bad bwana, tunajua kabisa kwamba Marioo ndo huaga anajitaga bad na hata lebo yake inaitwa Bad, Bad Nation. Sasa Ibraah ameposti hiyo akaandika pale bad, alafu akaweka emoji ya kushukuru akasema kwamba asante sana kakaangu, alafu akamtag pale Marioo TZ akaweka emoji ya kopa. Yaani kwamba hii ni video ya PAULA ameitoa kwenye peji ya PAULA, lakini Ibraah alivyokuja kuiposti Instagram bwana, amemshukuru Marioo na kumtagi Marioo, hajamtagi PAULA. Nadhani utakuwa unaelewa sasa hapo point ilipo ni kwamba video imemwonyesha PAULA akiwa anacheza wimbo wa Wivu ambao verse ambayo alikuwa anaicheza PAULA ni verse ya Ibraah, lakini at the end of the day ni kwamba huyu PAULA alichokifanya bwana ni kwamba baada ya kuiposti Ibraah amekuja ameichukua akaiweka katika Instagram yake, lakini hakumtagi PAULA. Ibraah alivyoposti hakumtagi PAULA, amemtagi Marioo ambaye ni boyfriend wa PAULA. Sasa wadau huku mtandaoni bwana wamekuja kuhoji. Wadau bwana wamekuja kuhoji kuhusiana na kitu ambacho amekifanya Ibraah, kwa nini amemtagi Marioo na sio PAULA katika nyimbo ambayo PAULA ameicheza. Umeona, wadau wakaanza kuhisi kwamba huenda ameshindwa kumtagi PAULA kwa sababu Ibraah amepigwa block. Yani huenda kwamba familia ya PAULA pamoja na mama yake KAJALA wameilamba block Konde Gang nzima, yani kuanzia HARMONIZE mpaka Ibraah mpaka washikaji wa Konde, kwa sababu ukitaka kama mtu amekublock huwezi kumtagi huko Instagram. Kwa hiyo kushindwa kumtagi, kitendo cha Ibraah kushindwa kumtagi PAULA na kumtagi Marioo, wadau wanahisi kwamba huenda PAULA amempiga block Ibraah, na sababu ambayo watu wanahisi kwamba inaweza ikawa imepelekea PAULA kumlamba bloku Ibraah ni issue ya ugomvi ambao ulitokea kati ya KAJALA na HARMONIZE. Tunafahamu kabisa kwamba KAJALA na HARMONIZE wana history, na sio tu KAJALA na HARMONIZE, hata HARMONIZE na PAULA pia wana ka history fulani hivi. Umeona bwana eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa kutokana na hili kuna mdau hapa amekuja amemuuliza Ibraah kupitia ukurasa wa Instagram katika comment section hapa ameandika kwamba Ibraah, mbona unatuchanganya? Video ya PAULA umemtagi Marioo au ndo Konde Gang wote imepigwa block na familia ya Masanja? Akiwa anamaanisha familia nzima ya KAJALA Masanja imewapiga block Konde Gang wote, na ndio maana Ibraah ameshindwa kumtagi PAULA akamtagi Marioo. Umeona bwana. Sasa Ibraah amekuja kujibu hii, ameandika kwamba bwana, nguvu ya kumtagi mke wa mtu naitolea wapi?
Familia kuna wazee, ameandika hivyo Ibra, afa pale emoji za kucheka na kukimbia. Kwa hiyo ni kwamba Ibra bwana ameamua post, ameamua aweke hilo swala wazi kwamba ameshindwa kumtagi PAULA. Amedai kwamba ile ni familia sorry, amedai kwamba yule ni mke wa mtu, kwa hiyo hawezi kumtagi, yani nguvu ya kumtagi mke wa mtu yeye hana. Lakini wadau wamehisi kwamba ni kutokana na kwamba labda huenda wakina PAULA pamoja na KAJALA wote wamewalamba bloku Konde Gang yote, kwa hiyo Ibra amebaki kumtagi Marioo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na tumepita katika page ya Ibra mwenyewe kufuatilia hiyo comment baada ya kumposti PAULA. Bwana, tuone wadau mbalimbali wamekuja kucomment nini baada ya Ibra kumposti PAULA. Hapa kuna watu hapa wamekuja wameweka maoni yao. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana wewe unafaa sana kurudi Milembe. Naona kabisa umeanza kuchanganyikiwa sasa. Kwa mtu mwingine amekuja ameandika kwamba bwana, kwa hiyo huyo ndio Marioo, kwa nini umemtagi huyu binti wakati kwa nini hujamtagi yeye mwenyewe umemtagi Marioo? Kwa sababu una wewe kweli kichaa. Sema kama limetoroka Milembe. Ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba hii ni verse, katika verse hiyo ya Ibra humo ndani amesema hivyo kwamba kama nimetoroka Milembe. Kwa ndio maana watu wamekuja kuhusisha Milembe katika comment section. Kwa muda sababu bwana kaka itabidi tu urudi Milembe. Hii video ni ya PAULA, umemtagije Marioo? Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana aliyefanya hivi ni HARMONIZE. Kuna mtu ameandika hivyo. Umeona bwana, kuna watu wanasema kwamba ni yote haya yamesababishwa na HARMONIZE. HARMONIZE alivyoharibu mahusiano yake na KAJALA inamfanya hata Ibra anashindwa kumtagi mtoto wa KAJALA. Umeona bwana. Kwa hiyo kuna mtu mwingine anasema bwana, video ya PAULA asante anakuja kupewa Marioo. Ila hii nchi bwana, kila mtu anachanganyikiwa, ni swala la muda tu. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, posti amesema kwamba posti basi Marioo alafu umtagi PAULA, ila ngoma ni kali. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana, video anacheza mwingine, shukrani apewe mtu mwingine, maisha yanaenda kasi sana. Kwa hiyo watu wengi sana kiukweli wamekuwa very surprised na kitendo ambacho amekifanya Ibra. Bwana, wadau wanahisi kwamba Ibra ameblokiwa na PAULA, ndio maana ameshindwa kumtagi PAULA au kumpa shukrani PAULA moja kwa moja. Bwana, kutokana na hiyo issue. Kwa hiyo sasa hapa tulichokifanya sisi bwana, ikabidi tulifuatilie hili swala kwa ukaribu kabisa. Umeona eh? Tumefuatilia hili swala kwa ukaribu. Tumeangalia kwanza kabisa kama Ibra mwenyewe amemfollow PAULA. Umeona eh? Moja kati ya vitu ambavyo tumevifanya ni kwamba tumecheki kama Ibra amemfollow PAULA. Hapana, Ibra hajamfollow PAULA. Lakini pia vile vile tumeangalia, je, PAULA amemfollow Ibra? The same thing applies, ni kwamba pia PAULA hajamfollow Ibra. So huenda kweli wakawa, inawezekana ikawa kweli Konde Gang nzima imepigwa bloku na familia ya KAJALA. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.